Aksanti ya mingi kwa Bwana juu ya hii neema ya mwisho ile tulisha kuonja kufuatana na neno la Bwana. Ile nasema ule minafanishia neema, minafanishia neema, ule minarumia, minarumia. Hakuna namna ya kuweza kuexplique, kufasiria, kushikisha mzuri hii neema ya Mungu. Wakati ile alibeba mpango ya kukombola bantu bene kuanguka, bene kutengana naye, bale balikuwa bamesha kumutombokea. Lakini andiko inasema sema Mungu alituonesha mapendo yake wakati tulikuya batenda zambi, wakati tulikuya mbali, wakati tulikuwa tuyazalikwa kwa bantu. Hakuna namna ya kuelewa ile Mungu aliweza kufanya mambo ila alikuwa anaisha kupanga shiku ile alipanga juu ya ukovu ya bantu, lakini njo vile Mungu alikuwa anaisha kuibeba mpango mumapu yake juu nyene kuandika mkitabu ya Waebrania akusema, kisha Bwana wetu kutoa damu yake alijitoa mara moja kwa lote, aliingia pahali patakatifu na damu yake takatifu njia ya kuanza kutombea sawa kuhani mkubwa. Ile kuya mzuri ni vile alijifanya mutu juu ashikie maumivu ya mutu yote, aelewe mutu. Na tangia Bwana wetu alionekana alikuwa mumwili ya bumuntu, ashiwezi kutuangalilia lwambari yulu ye ekuna shikia ekuna hukumu paka vile ye mwenyewe alionja bumuntu, vile alishikia mumwili ya bumuntu, ashiwezi kuhukumu. Ekuna sema muhuru yote na neema yake ni ya uwezo sana kwa bote bale beko na mwendea. Mwagano la kale alianza kukumu tangia yulu, lakini mwagano jipya alilitwika ile hukumu. Ile hukumu alianza kusema ye mwenyewe alijifanya zambi juu yetu, juu sheye kupitia yeye tukwe uhaki ya Mungu. Paka vile ndani ya damu shebote tukuna kufwa, lakini kupitia Kristo shebote tukunapata bujima bila matendo yetu. Ni kazi ya Mungu ndani ya Kristo juu kushikwe muntu akujishifu. Kila wakati, kila mara tunaweza kukusanyika hapa, tukuna shukuru, tunaisha kuungana na bamingi tena maelfu pa dunia mzima. Miliweza kutumainia kwamba Mungu atamaliza hii kazi na uwezo munene kabisa njuu ya kweli na mukweli atatumikia bantu. Mpaka vile tulishikia leo mahubiri, bantu bale banejachiria, bale bantu banatosha mawazo yabo, kutaka kwabo, maplan yabo, banaweka biote kumpembeni juu Bwana yeye apasule njia yake na sheye. Ni ini kuikala sana ndani yangu, haina tu kuletea amo, lakini kumwachia Mungu ya mwenyewe afanye ile anapenda kufanya, ila anapenda ifike njo yote, hapana ile minapenda kufanya. Ye ni Bwana, haina shetu kunamonesha vya kufanya, ni ye njo kunetonesha bile kunapenda bifike. Haina batumishi njo bena be mpango ya Bwana wao watafanya nini, lakini ni Bwana njo kunaleta mpango kunaonesha batumishi kila atafanya. Bwana alibeba mpango ya kumwanga roho yake yulu ya bantu bote. Ye alilaka asema atetupa roho mupya, atetupa moyo mupya, maisha ya sasa, maisha mapya. Tushitembee mu manjia yetu, lakini tutembee mu manjia yake. Paka vile nyene kwanjika mkitabu ya nabii Jeremi, mwangalie manyakati ya zamani, muchimbe, mutafutishe njia ya wa milele iko wapi, mapito ya zamani iko wapi, mutembee mwile manjia ile, mupite mwile njia. Akuya kwa wakati ya nguvu ya kuona waziwazi, ya kuona mzuri njia ya Mungu.
Ni njuu ya nini? Ni njuu kulikuwa matafsiri ya mingi sana mu mazebu yote, bote bari bafundisha manamna ya kuachana chana. Sasa kunaongezekea hapo na hii hatari, tunaweza kusema hii ilifika mujumbe ya wakati ya mwisho, munakuwa manjia ya kuachana chana na hiyo inaingia na ile iko tuna masababu ya kuachana chana kule kumkongo, lakini na Mungu ye njia ni moya bule, direction moya bule, na ile njo direction ya Mungu, na ile direction ya neno iko napeleka paka kuneno ine kuambatana na neno, hakuna njia ingine. Sauti ya Mungu yo iko nabakia milele, yo njo inabakia lampi, yo njo inabakia njia, yo njo inabakia mwangaza mbalabala. Sasa hivi leo tuko na huyu mkeni anatutembelelea wa heshima kabisa. Minapenda kusema hivi, njo atona sheba kwanza au mie yasema minjo minashikia maana ya ile wakati bantu bekunafuata mamafundisho kwa chana chana ya kigeni. Sasa Sara mkiana wa ndugu Branham alishikia maana ya ile mambo mpaka na kumwisho. Njo alikuwa mtoto ya kwenda mwile manjia banduku wake balianza kwenda. Mateso mula alipita bile bile bilimfikia, hakuna namna kubionesha byo, hawezi kubisema na masauti tu bantu balibishiki. Leo ula shiseme ndiyo na amina, beko na mufukisha banduku yake abamonemo tena abamushituke, banaanza kumuona sabule. Bantu beko na fundisha mapendo kamilifu ya Mungu, beko nasema yule asema Yesu atarudia, lakini maisha yabo ni achana sana kama banapatana naye. Miaka mingi alianza kujiuliza ni juu ya nini. Balianza kusema juu ya banduku bote mpaka Frère Frank jaba kwanza kusema juu yake. Ile sasa ni enjo alianza ile mambo kutangia mwanzo kufuatana na kutaka kwa Mungu, ni Mungu ndio alimchakula. Sasa alianza kujiuliza ni juu ya nini kumbi. Ni mwepesi ikuteketeke kujibu kuile ulizo. Mihe shia bebaka direction ya kigeni au kufuata bantu mkongo. Mi tunaamini kusema yote ile Mungu alifunula muneno lake tunayamini. Juu chetu tunaamini ya kusema yeye ni Mungu wa neno lake, ana Mungu wa matafsiri au wa bile bantu bekunafanya au bile bantu bekunalete yamu. Mimi nadhania kwa dada yetu wakati ile bukeni bwake hapa anapatia mo sana. Mimi napenda kumupikia aksanti, kupikia aksanti bale bote bali mulamukia, bale bote bali muonesha sema wanampenda. Mimi nawazia aina kusema niko na hakikisho. Mimi naamini ya kwamba Mungu kuna bantu bekuwazi tu. Bamingi bekunililanda yulu ya asema bekuwazi beku unawezi kuwazia sema kuwazi ile saa kunililanda we moya. Kya mafaa ni ukwe wazi mbele ya Mungu, ukwe na heshima na boka juu ya neno lake, usiende nje ya bile banesha kuanjika, usiende, ushitambuke mipaka ya maandiko. Mbingu na dunia bitapita, lakini sauti ya Mungu yo itadumu milele, itabakia milele. Mina mitakia ba mwe banduku mwe bale muko nobiri bya kigeni bya mingi mingi, mulurie ko ndani yenu, mukuye ko shiku moya. Kama munaweza kuhubiri ile mambo mbele ya Bwana na mbele ya bamitume bote na banabii bote. Kama mtu wa Mungu alikuwa mwenye kuikala pale, anapashi kulamusha mkono yako na mkono yake na aseme shimamisha ile mambo. Haina vile tunapashi, tunaweza kuhubiri ni paka ile itashimama mbele ya Mungu ile shiku. Na pale niko nakumbuka utumishi ya ndugu ushuda ya ndugu Branham wakati alikuwa ingariki mudunia, pale alienda kule bakufa banendaka, kulikuya mamilioni ya bantu balienda kwake, bote balianza kulalamika, Balianza kumupokelea, bekunasema, mpendwa ndugu yetu, tunafurahi kukupokelea hapa. Alianza kusema ni nini inafika. Kisha kulikuwa mambo ilifika wakati aliweza kusema, milihubiri sawa Paulo, milibatiza sawa Paulo vile alibatiza. Bote balilalamika pamoya, njo pale she tunashimamia, atupende kuingia mumamambo ile iliharibika kabisa, sino tutakawia kabisa. Sasa mimi napenda niseme kintu kimoya, wakati inafika ya kushimamisha sasa mtendeo yote ya bale beko nakosea bantu, beko na potesha bantu bale beko tumuwaki. Ile sa Mungu yeko naendelesha safari yake ya ushindi, haina njuu yetu, lakini njuu ya sauti yake ila aliweza kufunulia muwezo kabisa. Alitufungula na sheakiri njuu ya maandiko, tuanze kushikia maandiko njuu tukankamani sasa mwile maandiko, tushijachire tupeperushwe nje. Niko na bintu mbili vya kusema muro yangu. Andiko ya kwanza ya maandiko pai mambo iko mu 1 Timothée chapitre 3, 1 Timothée chapitre 3 verset 14 na 15. Zaidi tunasomaka verset 16. Leo mitasoma verset 14. 1 Timothée 3 kuanzia verset yake 14. Mina kuanjikia hivi bintu natumaini ya kwamba niko nakuya kwako hapa sasa, lakini ni njuu yuwe kama mimi nakawia namna kani ya we kutembea mu nyumba ya Mungu, mu nyumba ya Mungu iliyokuwa kanisa ya Mungu mzima, tegemeo na msimamo, fondation ya kweli, ni kusema msingi ya kweli. Hii andiko ikuna mafaa ya kipekee sana. Kanisa ya Mungu haina depo ya buchafu au ya mademo yote ya michezo yote ya mampepo yote mchafu. Kanisa ya Mungu, Mungu ilianza na sauti ya Mungu na roho ya kweli. Kanisa ya Mungu mzima, mkanisa ya Mungu mzima barikaburia kazi ya kukabula mubwaminifu yote ile baliitwika, yote ile baliachia, na ile pasho michezo na bidii yote ile nafai na yote ile Mungu alileta. Kama unapenda kupokea bintu vizuri, we unaweza kwenda ku Roma kule bananjaka ku Babylon, kusema njo inakuwa fwashi ya banyama bote na mademo bote na bandeke bote babuchafu, lakini haina kanisa ya Mungu mzima. Ningo nimisomea yo mu Apocalypse verset 18, chapitre 18, Apocalypse 18 verset 2. Alilalamika na sauti ya uwezo kabisa, ananguka, ananguka huyu Babylon mkubwa, inakuwa makao ya mampepo mchafu, inakuya njo fwashi mademo yote ya mampepo yote ya buchafu inaenda kuikalia, bandeke bote ba buchafu banaenda kuikala, bandeke ba machafuko. Inachana iku na kanisa ya Mungu mzima, ni mbali sana na kanisa ya Mungu mzima. Kanisa ya Mungu mzima ni ya kweli, ni hakika, ilipokea neno yote mpaka vile iku safi, iku ya sasa. Ile fwashi Babylon, bandeke bote babuchafu, ule ute kuna ndeke wa buchafu beko nenda ni kuile fwashi ile ya Babylon. Ile mambo abakwena nayo ku kanisa ya Mungu mzima. Nju kanisa ya Mungu mzima yo ni msingi na msingi ya kweli, yo njo iko na beba kweli. Njo kwa maana hakuna kintu, hakuna kakintu hata kaloko kabya bongo au kabubela kabongo kabya akawikale mu nyumba ya Mungu. Donc neno la Mungu ni kweli, matafsiri ni bongo tangia mwanzo. Njo tulionesha hii Mstari inetutenga shita isabwaka njo mstari inetukabula. Ilikuwa ni wakati miliendaka voyage yangu missionnaire pale, milisema yule ya kuanguka kwa muntu kwangu, ile mambo ilinenepa sana, linenepeshayo sema Bwana Mungu alimukaburia Adamu neno, ile neno njo alipashi kuishi nayo milele mu presence ya Mungu. Sasa shetani alimwendea, alienda kupindula ile neno, anaenda kuweka mo maulizo ya mingi, anaipindula, anaizazazaza, anaipindula, anaigeuza. Sasa lufu luringia. Neno ni bujima, neno baliileta kwa roho. Ole ole, kama unageuza neno, unaibadilisha, unaipindula, unaialabisha, pale inakuwa ni bongo. Japo maandiko takatifu inasema mukitabu ya Yohano asema hakuna bongo hata moya bule bulianzia mkweli. Pengine mimi naweza kumisomea hayo zaidi kubanduku bale abashiki yake mzuri kialma banandika waziwazi, asema kuna bongo hata moya bule bukuna mshimamo yabo mkweli, aikukalake kubongo hata moya. Inapashwa ni mu 1 Jean 4, 1 Jean chapitre 4 ku verset 6. Shetu kuba Mungu ula nayua Mungu anetushikiaka aina njo ile niko natafuta mimi kunasema yulu ya ile fashi unasema mambo ya bongo kuku muntu anapata ile fashi anisaidie mimi naweza kumipa yo kisha inegalaka ni mu 1 Jean chapitre 2 tunaweza kuisoma ku verset 18. Inafai kuishikiriria mutu sauti ya Mungu aina ya kwanza, aina sauti ya Mungu yonjo ya kupamba nayo bintu byote. Amuna bongo hata moya. Bongo buna kishina kingine kule buna bunatokeaka. Maandiko ya mingi beko na zarau, beko na yalabisha, inakuwa tu maandiko bule. Juu kweli inatokea kwa Mungu, bongo bunatokea kwa shetani. Shetani njo wa bongo tangia mwanzo. Bongo na kweli haichanganake. Bongo bunabakiaka paka bongo lote, kweli na yo inabakia kweli milele yote. Kushikwe muntu akutushirikia pa ile mambo. Kama shatuna namuna kusikilizanaka juu tualabishe maandiko, abitafanikaka. Kweli ya Mungu, kama unampenda Mungu ni kusema unapenda kweli. Hapana unapenda bintu bantu beko nasema banaletea mu maandiko, beko nalabisha maandiko. Pa ile mimi napenda nisome mu 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 10. Hapa tuko nasoma ku verset yake 11. Verset 11. Na mabongo ya kwa chana chana na unafiki ya kwa chana chana bale beko napotea njuu boa bakupokee mapendo ya kweli njuu baokolewe. Mapendo ya Mungu ni kupenda kweli, unampenda kweli na kweli inabakia sauti ya Mungu na ni sauti ya Mungu, hakuna mambo ingine, njo kweli. Kisha paro yangu tena niko na mambo tena ingine kufatana na sauti tulishikia. Nisome andiko moya mkitabu ya prophète Nabii Jeremia. Inafai niseme waziwazi, wakati mahubiri ya hivi tuko naisema shebote kune tubamba, shebote kune tuingia ndani ya ndani yetu zaidi. Shebale tulipata neema ya kushikia ima mambo yote. Sasa tukunavumbula kusema kuku kifulani kinenikosa, kile kinenikosa, shiafika pale Mungu anapenda nifike. Ile pengine inanipa huzuni, hiyo unamupa Bwana huzuni, ingine inampa Bwana huzuni. Jérémie 2 verset 12 na 13. Mweye mbingu mushangaa, na mweye mushangaa, jo ile Bwana anasema, jo ile wa milele anasema, Banenyacha mie chemuchemu ya mai ya bujima, banenda kulichimbulia bo benyewe mabishima, bishima vya kutoboka, ila ichungake mai.
C'est à peu près dans ce sens qu'il nous a été expliqué.
Njo mwile namuna bariweza kutoneshayo. Mungu kuna mai ya bujima, mai ya hai.
Nous la laissions
Ashipende tuyache ile mai ine ikunelipitia tu,
s'accumule
kukwe bintu bya bovyo byanze. Mungu ashipende ile mai tuyache ya kushimama, bintu bya ovyo ovyo biyalemu bya bule. Mungu anapenda mai yanze kupita, ikunaenda na bile bintu vyote, mai safi, mai ya baridi, nafsi yetu yanze kufurahia bwile mai ile. Kama ina vile shebote tulionja ile mambo, tukuna tafuta paka kuanza kukakintu kamoya hivi kufuatana na vile tunapenda, tukuna wazia sema njo mai tunapata, lakini haina mai ile tunapata. Tulurie kwa Bwana, ye njo mwamba ile balipika ni ndani yake njo Mungu natoka mai ya bujima. Na leo alisema kama muntu kuna kiu akuye kwangu akunwe. Minazania tuko na kiu, tuko na hamu. Mina waziaka sema oh, hamu inenipita. Niko nasema Bwana, oh, kuna bakia tena wakati ngapi njoo ujifunule okole bantu yako.
Je vais vous parler de la parole.
Minapenda niseme yulu ya andiko ndugu Branham alisemaka, ilikuwa ni wapi? Ni mu 2 Rois, njo vile 2 Rois chapitre 3.
Quelque part, une parole qui
Milisoma fashi moya, andiko moya,
à savoir ce qui s'est passé dans la maison de cette
ni mambo ilifikaka munyumba ule mujane ashukui na mafuta, mafuta risha ile nayo baritoneshayo kusema Bwana anapenda kumwanga roho yake na mafuta mu mandiko utailinganisha na inalinganisha na Roho Mtakatifu.
Chose de merveilleux dans
Kuku mambo ya mzuri sana mu 2 Rois mu chapitre yake 4, 2 Rois chapitre 4 kuanzia ku mstari ya pili, ku verset 2. Elisa alimuonesha, unapenda nikufanishie nini? Unyoneshe ni nini uko nayo munyumba yako. Ule mwanamke alimujibu, kijakazi wako munyumba ekwamo tu na chupa muku mafuta kiloko.
Tout le reste n'était plus là.
Bintu byote bilikuwa binaisha kwisha, bwana alikuwa anaisha kufwa. Huyu binti, huyu mke wake mujane alibakia na mandeni munyumba, mulibakia paka mafuta bule muchupa, mafuta kiloko. Kisha Elisa alimuonesha, wende kaombe bintu bya wekewekeamo ku bale kunabo pale, usibebe vya kiloko, beba vya mingi. Sasa ita batoto yako bote mbili, ingia nabo munyumba, utaanza kupunguza ile kumukupa huku napunguzia mubile utaomba kama kina yala weka kumpembeni. Alienda alifunga mulango, batoto yake balianza kumupa bile baliomba vya kuwekeyamo, alianza kuyajamo mafuta. Wakati biliyala vyote na mafuta, alionesha mtoto yake, unipe tena ingine. Sasa mtoto yake alimujibu, inaisha, hakuna tena cha kuwekeamo. Ni pale sasa njo mafuta ilishimama ikuendelee na kutoka, na kutoka. Kuku mandiko iku ya bei sana zaidi zaidi, kama tunawaza sawa baminifu, sawa mtu wa Mungu, kama ye ni kama sasa huyu ni mwanamke njo alikuya muhitaji, ni mwanamke aliti kufatana na sauti balimonesha, haina mtu wa Mungu alienda kubeba ile krish anaanza kuyajamo sasa mafuta. Hapana, ni huyu mwanamke mwenyewe njo alienda, alipashi kuifanya na imani yote ile balimonesha.
Ule Mungu moya moya alikuwaka na nabii wake, anikalaka na bote bale banafanyaka kufuatana na neno ile Mungu alibonesha kupitia ule nabii, ile Mungu alibonesha. Abatoneshe ni bwingi ya na bikundurio ngapi balikuwa nabi, lakini aliomba bikundurio bandugu na nyumba bote bale bote balikuwa nabo pale karibu, kisha alianza sasa kupunguzia mu mafuta.
Un tout petit peu dans cette
Sasa kale ka krishi yake mulikuwa ni mafuta kiloko kiloko sana. Sasa mwile mafuta kiloko hariaja mwile makrishi yote ni mujiza ilifanyika, ilizidisha ile mafuta juu alianza kutenda na imani kuneno la Mungu. Bapendwa, tunapashi kuikamata imambo mara mmoya kwa lote. Mungu ekuneshimishwa mu bumungu bwake na mutawalo yake, kama tunamwachia aoneshe mujiza yake, aoneshe bumungu bwake, pala anaweza sasa kutufanisha miujiza na maalama ya kushangaisha. Ndiko nakumbuka mujiza alifanya na taifa ya Israeli ku Bahari Mwekundu. Ingine yote ikunaonekana kusema ya kushangaisha. Kama unasoma hii andiko sema mai likabulana sawa kibambashi kugoshi, kushoto na kuume, donc kugoshi na kudroite. Donc utaona sa baliyenga inakuwa kibambashi, utaona sa ni kibambashi mtu anashimamisha na anakienga na sima, njo vile mai ilishimama. Njia ina webeba seke hii nyumba njo balabala Mungu alifanya ile kibambashi kia ingambo inakuwa kibambashi, hii kibambashi kia ingambo nayo inashimamia ingambo. Nani aliweka nani alikole inashimama vile ili iweze kushimama? Je, ni mambo mwa munene sana kushangaisha. Ile kama unisoma ni ya kushangaisha, tunaweza kuisoma vile. Mimi naamini na roho yangu yote, siwezi kufanya kangufu hata kaloko juu nishikirishishe. Jina la Bwana lisifiwe. Juu Mungu mwenyewe anashuhudia kusema ni wa uwezo sana sana. Juu paka mambo moya moya ilifika na ku Yordani. Sema asema mai likabulana, bulongo bulibakia bwene kukauka na bantu beko napita pakachi. Hapa huyu mwanamke alikuwa mumambo ndeni na mupita na shetu kumahitaji malampi yetu na shetu kunatafuta kujimika na sheye mafuta inaanza inaisha sasa, na sheye inafaa itongeze mafuta sasa, inafai mafuta itu tukwe na mafuta sasa. Hapa mafundisho kani haina paka bantu ya Mungu jo banatendaka kwa imani kufuatana na neno, lakini na bale bote beko nashikia ile neno, na bale bote sauti ya Mungu beko naishikia, beko naishikia. Na sheye tunaweza kutenda kwa imani, Mungu atakuwa na sheye paka vile alikuwa na bale alituma, bale bote balisema mujina lake. Hii alali agizo hii inashindikishaka bale Mungu anatumaka, balitonesha mu Matthieu na mu Marc 16. Hii injili banaiwa mzuri, hii ordre de mission banaiwa mzuri, ni umu njobe kunasema mzuri sana. Marc 16 kuanzia ku verset 15. Kisha alibonesha mwende dunia mzima mubiri i ujumbe kunaokola kubantu bote. Ula tamini anabatizwa ataokoka, ula atabakia oshokuamini atahukumiwa. Hii njo miujiza itashindikisha wale wanaamini mujina langu, batafukuza mampepo muchafu. Hapa ni baaminifu bote, aina ba 11 bule bale balituma, lakini bote bale batamini. Ula taamini anabatizwa atabarikiwa na Mungu, anapashi kujazwa, anapashi kuvala uwezo ya juu, anapashi kuwa ushuda, na atakuwa mshuda wa vyote bule Mungu alifanya. Atajazwa na Roho Mtakatifu. Haina paka bahubiri, lakini baaminifu bote banapashi kuonja na kufanya hii banaandika hapa.
Kama tena tunaangalia hii neno baritonesha iko mu Jean 14, Jean 14 verset 12.
Si nous représentons ici,
Kama tunaangalia hapa banaandika ku verset 12 hivi, sema ni shebe kunatuonesha shebote kweli kweli, mimi nimeonyesha ula ninyamini mimi atafanya hii matendo niko nafanya, atafanya na bya matendo ya kupita na ibi niko nafanya mimi.
là aussi nous avons entendu
Hii nayo tulianza kuishikia wazi wazi sana mwile wakati Bwana Yesu aliweza kwa ku Yerusalema, aliweza kuya mimi nenda ku Yeriko. Sasa hapa anaweza kwa fashi yote kwa Roho Mtakatifu jua kuhakikisha hii neno ndani ya bale banamini, ndani ya kila mwaminifu, ndani ya bale bote banamini,
qu'elle s'accomplisse.
ye mwenyewe anaishimamia ndani ya bale bote baniamini na roho yake yote, baniamini na roho yabo yote. Kila mara minashikiaka hii mwimbo mumamahubiri zaidi, hii mwimbo amini tu, amini tu. Muroho yangu minashikiaka maumivu juu muroho yangu minikalaka nikunejionesha pa mimi mwamiri muoneshaka na Mungu wakati ya maziko ya ndugu Branham. Shi bote tunaweza kuimba amini tu, amini tu, lakini wakati miliona shanduku ya ndugu Branham beo neishusha mkaburi, beo neishusha munjimu,
J'ai saisi d'une très grande tristesse.
maumivu, huzuni ya nguvu ilinibamba. Akukwe namuna kuweza kuisema, hawezi kuluria mu mambo kuna kufika mwile wakati utashinda kuexplique. Hii mwimbo amini tu baliimba pengine 30 fois 20 bien wala 30, akukwe muntu pale
Qui pouvait réellement encore entièrement croire.
aliweza kuichika mambo ilifika. She bote tuliguswa, shikwe tulikuwa ni dunia inapomoka. Kumwisho milishinda na kuimba, militoka, milianza kulia sana, kulia sana, milivunjika nguvu kabisa. Milionesha bwa Mungu hivi, huyu muntu aliamini ye huyu sasa banashusha mkaburi, ye huyu banajika, aba bengine banabakia. She bote tunaweza kuimba amini tu. Eske tunaweza na she kuamini?
Mais alors je vous saisis parce que voir la propre impuissance,
Munayua unashikwa sana pale, unaona sema hauna na uwezo, unashindwa. Ndugu yetu alisema atuliangalie she wenyewe, lakini tuko na mwangalia, tuko na mtazama Bwana,
voir bientôt.
ile itatufanya mzuri. Wakati tunaona kusema bado kiloko Mungu kunituangalia, eske muna ile hamu moya moya, minapenda niyue eske
Avez-vous le même coupé du système
pengine ni hivi basha kunikata mishishikie bile mwe Mungu nasema kule namuna mwe Mungu nalalamika. Mimi naangalia unaona sasa pengine mwisha kulala, mwe bote mwisha kulala, hakuna mtu ule ninifuata, hakuna mtu hata moya hapa. Eske mko hapo mwe bote? Niko na misi mufuate mahubiri na mkwe Mungu naongolea kile Mungu atafanya. Atuyue Mungu atakifanya wakati kani, itakuwa ya kushitusha mara moja, itafika pasho kupika mbele mangelengele, tuanze kuongolea ile mambo kila mara kama ubiri kunapita pale, itafika ni Mungu mwenyewe njoo atabeba mpango. Nyakika itafika paka pa sasa, itafika pata kawia kuku tena sauti ingine ikune nitokota kunapita mashuka majuma mbili Esaïe 51 ikune nitokota Esaïe 50, Esaïe 51 verset 12. Ni mie njoni kune mifariji. Shishi bote tunahitaji ufariji. Aina njo vile hakuna muntu ule washo mambo washo huzuni muroho yake. She bote tuko na huzuni, she bote tunahitaji ufariji. Shinjo vile Bwana anasema hapa, ni mie, ni mie njo nikune mifariji. Sasa ulizo inafuata,
Qui était pour craindre?
weye huku nini juu huku nani huku nongopa bantu aba bantu bakufwa aba batoto ya bantu aba beko napita sama yani
Parfois nous avons la crainte des hommes
Samuel unaweza kuwa na boka unongopa bantu la kuongopa Mungu. Sasa beko nakuuliza wewe uko nani juu ulikuwa na boka unongopa bantu?
Oh, bantu batasema nini? Oh, bantu bateniona je? Eh?
Rien à dire.
Abana na kya kusema. Bo beko nasema sana, abana na kya kusema bo. Bo hata beko nasema mingi, abana na kile beko nasema amo. Jo vile batabaki. Jo ule kuna kya kusema atasema ni kiloko ya asitasema sana, na pale bitakuwa na maana. Sasa ule na kya kusema jo bale banasemaka bya mingi sana, mais asiseme mkintu, anasema bya mingi sana, hamuna kintu, hakuna kitu kimoja utabeba amo.
Qui as-tu été pour craindre?
Anasema ulikuwa nani njuu kunongopa bantu ile saboni bakufwa
Qui as-tu parmi
kuku bantu balikuwa bekunongopa bantu, bekunongopa oh, bantu watasema nini? Oh, bantu sasa, oh, asema mina sasa mina nafika wapi? Oh, bote ni bakufwa, batapita samayani, abatakuyakako. Shi tumongope Mungu, boka ya bantu tushongope bantu.
Il a connu.
Mungu afanye na shee bila ridlaka.
Et tu n'as pas cette crainte de l'homme.
Anaendelesha kusema mambo ya kuongopa bantu hii ku verset 15, sema njuu we uli musabwa wa milele Mungu wako.
Une magnifique comparaison.
Verset 13, weye uli musabwa wa milele Mungu ule alikuumba, ule alitanjika mbingu na dunia. We ukupaka natetemeka shiku kila shiku juu ya muntu mwe hivi kunangaisha bantu, juu ya muntu mwe hivi kunangaisha bantu.
Parce que tu as oublié ton
We unamusabwa muumbaji wako ule alitanjika mbingu, anaumba na dunia. Uye njo kuna uwezo yote, ye njo kuna uwezo yote, ye njo ekuna ongoza vyote, ye njo ekupale,
Tu es présent.
ye ashikufuake, ye anasaidiaka mamambo yote. Alitulaka sa ashitetwachaka, ashitetutupaka,
Il est avec nous.
ye atakuwa na shemu na mpaka na kumwisho ya dunia. Sasa wewe kumbi kunani uko na msabwa wa milele. Sasa kama msabwa wa milele kusema kuna imani pale, kuna hakikisho wakati unamkumbuka, wakati unamwamini, kama una msabwa, kama au mtumaini pale, ni kusema tumuheshimie. Sasa ye huyo anetutembelelea anasema ye njo muumbaji wa mbingu na dunia, ye njo aliweka hivi bintu mbingu na dunia. Kipande cha pili cha verset 13, huku kunatetemeka kila siku mbele ya ule muntu kunateswa bantu. Ni nani kunateswa bantu? Ni huu adui banesha kuwina. Ni Mungu wetu njo kuna sauti ya mwisho. Tunaweza kwa imani kulamusha macho yetu kwake, ye atafanya bila alisema.
Il est alors écrit.
Anasema tena kwa verset 15,
La deuxième partie du verset 13.
kipande cha pili cha verset 13. Sasa makari ya huyo kuteswana kuwapi? Shiku kuna kuya ile hautaona huyo kuteswana atakuyako tena. Mungu atampotea, Mungu atafyakia, Mungu atangaikia batu yake, Mungu atabeba kile taifa yake kunatafuta. Mungu sauti moya moya mpaka Mwezai 51 verset 22. Ndivyo Bwana anasema, huyo wa juu kabisa, Mungu wako
Conduit la cause de son
ule anabeba mambo ya taifa yake, anabeba mambo ya taifa yake. Amina.
conduit la
Ye anabeba mambo ya taifa yake. Kisha verset 14 mpaka ya Isaya 51,
non pas
mashiku kiloko haina paka hapa sasa, bado kiloko, bado kiloko.
mis en prison.
Ule muntu balimweka mu prison mngereza, atatoka huru, atatoka.
Qui ce qui est tombé
Kama muntu banamubamba, banamwandama, banamubamba, banamufunga, ana na kya kufanya, banamweka mara mu prison, banasema huyu muntu banaweka mu prison, sema banamutosha, batamutosha.
s'est emparé d'un autre,
Kuku muntu moya analukia mwingine anamufunga, hawezi tena kutoka, unakuwa mwali mubaya, hakuna namna we kutoka, hakuna namna ukuwezi kutoka kuingia.
il ne pas sortir.
Biblia inasema hapa bado kidogo, bado kidogo, ule baliweka mu prison atatoka, ashitakufwa, njuu aende pahali pabafu, ashitapusa mukate.
Pas de Et cela doit nous parler aujourd'hui.
Hii itufundishe leo she tuku bantu, kushikuye bantu bawazia sema, kushikuye mtu awazia sema yeye kuyulu ya byote.
Pengine tunaweza kuwa na nguvu, pengine tunakuwa dhaifu kabisa, lakini tuko honnête. Shi tunekalaka samo tukuneliona sema hatuna uhuru tu vile uhuru ya Mungu vile Mungu anasema, ikwe mambo ikwe nini ikule tufanya atufike pale tunapenda kufika, aturishikie aurishikie tu bien yako maungu. Ku verset 14 asema bado kidogo ule muntu bareka mu prison ule atatoka, ashitakufwa
Descendre au séjour des morts.
juu ende pahali pa bafu, ashitakufwa,
Il ne mangera pas.
ashitapusa mukate yake, mpaka vile David alisema na anaandika mupsoma, tutaona jeshi ya Mungu, tutaona taifa ya Mungu na nguvu kabisa,
De l'armée de Dieu.
siku ya jeshi ya Mungu.
Si longtemps que nous aspirons à contempler
Hamu iko netubamba, hamu iko netubamba zaidi, miaka kunapita, hamu iko netubamba kupita, tukunapenda tuone ile neno Mungu alilaka ifike, tuimbe ushindi ya wa milele muma nyumba ya batakatifu, na malalamiko ya huzuni ya kilio inyamashe ishe yote. Mungu ekunapenda kufungula bafungwa bote, ekunapenda abatoshe mbutumwa bende huru. Huyu wa kuangaishana, huyu alitufanya atuweke muma hali mule, atupende ila tukutake. Utaanza tutajiulizaka, eko wapi wa kuangaishana huyu? Beko wapi bakuteswana bote? Utebangaria bote batakuyapo. Mungu mwenyewe atabeba mambo ya taifa yake jo abatoshe na utukufu kabisa. Tutashifu sasa jina lake juu tutayua kusema aina muntu alifanya vile, lakini ni Mungu mzima. Tuseme sasa mkifupi ile tulisema, ile tunatangaza leo mwijuma, Mungu anapenda kujifunula, alitupa neno lake kwa neema, alitokola. Ile saa hatuyafika hapo, hatuyarishikia hapo twase tunafika hapo mangu yetu, juu Mungu kuna bia mingi sana bietu bile anapenda kutupa. Hatukuwezi kuanza kubitafuta kama Mungu alikuwa kashia tutayarishia kabio. Mungu anaisha kututayarishia abio biote munamuna ya utukufu. Mambo ni ushitongole tu ile wakati, na mambo itafika paka vile aliilaka, paka vile alisema. Ujumbe inatangulia mbele njo ifanye ndani ya taifa ya Mungu yote ile barilaka. Sasa kumwisho kanisa itafika muhali paka ile ilikuwa kumwanzo, yene kulurusha muyote na wili kuvikwa uwezo ya juu. Sasa tunapenda kumwona Yesu ye moya sawa yule yule jana, leo na hata milele. Tunapenda kuyabashuda ba taifa ya Mungu inatoka mbutumwa na katikati ya taifa ya Mungu ile hakuna tena mtu kuna hitaji mwingine mombeye, lakini bote bapate musaada, musaada ya mbingu, ukombozi kutokea kumbingu. Mkono ya Mungu iko yulu yetu na uwezo yote, na uwezo yote, kwa uwezo mnene sana. Roho Mtakatifu wa milele ashuke sawa wakati ya Salomo, wakati balienga hekalu, wakati utukufu ya Mungu iliyala mwekalu yote, munamuna na bakuhani balishindwa kutumika kazi yabo. Na mwagano jipya, wakati utukufu ya Mungu ilishuka, roho ya Mungu ilishukia baaminifu batakatifu bote balijazwa. Mungu atafanya mambo moya moya, Mungu atafanya mambo moya moya kumwisho ya mashiku, na ile wakati inakaribia, inakaribia sana sana. Kama mimi naangalia mambo iko nafanyika ma politique zaidi mkidini,
Ça, c'est la partie à laquelle nous devons faire
njo mambo ile tunapashi kusopa kabisa.
comme le monde entier est séduit.
Dunia mzima baneitombosha, baneitongoza na macho yetu tukunaona ile mambo. Kama nangalia bote beko naenda kutafuta mpiga Kristu katikati ya Bayuda, beko natafuta mpiga Kristu dunia mzima. Abakwende ku Vatican, njo kule yasha kuikala. Bo abapenda ta kwenda kule. Haina tana mafaa kwenda kule, kusafiri kule. Mwe tu tupe macho mwangalie tu kule. Ikala papale wiko. Utaona sema njoye. Abende kule. Frère Russe anasema beko na mashikio abaone, beko na macho abaone, beko na mashikio abashikie. Mungu alisema beko ma prison abawezi kulisaidia. Mungu alishakupasula njia, ile njia na taifa yake. Tulisoma hii andiko ya kitabu Esaïe 35. Mitapenda nisome hapa sasa. Mitapenda nisome hapa sasa. Esaïe 35 verset yake 8. Esaïe 35 verset 8. Kutakuya pale njia ile banachangula njia banapasula, bataita sema njia takatifu. Hakuna wabuchafu hata moya atapitaka mule. Hii banaichungia taifa yake.
Qui suivra
Ule atapita mwile njia
même les simples d'esprit ne
hata washo kufunza ashitapotea.
c'est une parole magnifique.
Hii ni sauti ya uwezo, mnyenyekevu wa roho. Paka vile Mungu alipasuria Israeli njia, njo paka vile Mungu anapasuria taifa yake njia. Bakiro yemye Bwana wetu alisema minjo njia, minjo ule njia, mwi njia hata bapumbafu hawatapotea. Haina na mafaa ukuwe na akili njuu mfuate Bwana. Munyoneshe ni akili kani inekalaka na mukoko kondolo. Kondolo lwake ashiwezi kutembea pasho mchungaji ye ayue kintu lwake. Mchungaji njo eko na mchunga njo vile kondolo Mungu alimufanya. Mimi kuna wazia mimi naangalia kwa baba bote kwa byote bibantu banamini sema ni bankondolo lwabo abayuwe kufanya achanisho katikati ya abafuate sauti ya mchungaji mwema, beko nafuata masauti ya bachungaji babongo. Lakini Bwana wetu alisema bankondolo ya abana paka bankondolo. Bwana wetu alisema bankondolo yangu banashikiaka sauti yangu. Asema patakuwa njia ile banesha kupasula, haina njia mule mtakuwa mayani, malumande, mabintu bintu, ni njia ile basha kupaluria, basha kupasula mzuri. Sema ni njia takatifu, hakuna wabuchafu hata mmoja atapita mule. Ni nani atapita mwile njia? Ni nani atatembelelea amo mwile njia ile? Ni bakombolewa bale banesha kusafisha kwa damu ya mwana kondoo, bonjo batapitamo. Ni njo njia hii njia banaipasuria taifa yake, ni paka ya taifa yake, hakuna aina ya bengine. Ule kunapita mwile njia, hata banyenyekevu baro abatapotea. Mungu atufanye neema ya kumfuata sawa bankondolo ba muzizi yake, sawa nkondolo ile mkono yake kunaongoza. Tushiwazia sema shebenye tunayua ile njia kwa nguvu yetu, lakini tushikie tu kile kunatuonesha, tushikie sauti yake. Bwana Mungu ye moya atuite tumutoe tena malengine maisha yetu, tuimutolee hiyo paka vile tunekalaka tunaisema mara na mara. Ule anapenda kumutumikia Mungu anapashi kwanza leo, hapana kesho, leo. Leo yetu ile Mungu anetupa tuitumikie, tuanze kumfuata ye Bwana Yesu. Itamsaidia muntu nini kama na wina dunia mzima mekumwisho anapotesha nafsi yake? Itamsaidia nini mwaminifu kuisha kutembea? Unaanza mwaminifu miaka na miaka, unashimama sasa mkachikachi, lakini ni ule atafika kumwisho, ni kumwisho ule atakankamana mpaka na kumwisho ndio atapata taji. Mungu anapenda nkunji ile kuna kankamana mpaka na kumwisho, inabakia iko na vumilia, iko na kankamana mpaka na kumwisho. Mpaka vile tuliona mu maandiko, mutumwa ule kumu prison Atatoka huru. Mungu atamaliza na uwezo yote. Kutakuya furaha na kusangala mu manyumba benye haki. Tutaimba ushindi ile Mungu aliumba juu yetu, alitupa ile ushindi kwa neema. Imani njo ushindi ile na wina dunia.
Nous ne voulons pas nous regarder.
Shatupende kuliangalia au kuangalia mamambo au kuliangalia she kuangalia mamambo ile nesha kutubamba manamna ya kwani kwa chana, lakini tuko na mtazama Bwana, yeye kuna uwezo pa yote.
Pas
Dakika yanaweza kushanje mambo yote, bile byote bilikuwa binapotea, bile byote bikuyakeko binaonekana. Abrahamu alimwamini Bwana na she tunamwamini Bwana Mungu wetu na roho yetu yote na nafsi yetu yote. Amina.
Levons-nous et rendons
Tushimame pamoja, tumshukuru Bwana, tukunjamishe bichwa, tukankamane mu maombi kimya
la foi devant Dieu.
na imani mbele ya Mungu. Na tamu inye makutano, Bwana anapenda kufanya mambo, anapenda jishuhudie ye moya, anapenda aokole, anapenda kufungula, anapenda saidie, anapenda kutenda yote la rilaka.
Il sera honoré.
Njo mwile namuna ataheshimishwa. Minapenda nyulize, eske peko ko bantu bale banapenda kutoa maisha yabo kwa Bwana?
Et à tous les adolescents
Tukunakumbuka babiana, baadolescent, babiana bote.
qui repoussent une décision et
Mwe babiana amupende kubeba mpango, lakini mroho yenu munayosema Mungu alishakumita, Mungu alimitayarishia kubujima milele. Bapendwa, njo shiku, njo wakati ya kutoa maisha yenu kwa Bwana. Ukwe nani? Bwana anakuita kuya kwake, kuya kwake anakuita, ya anasema ula atakuya kwangu mishitamkana, shitamwacha inje. Wakati bichwa vyote byene kusanya, byene kushusha, macho yene kufunga, tuku mu maombi, niko namiuliza ni nani anapenda kulamusha mkono yake kusema mroho yake, oh Mungu wangu, leo leo minapenda kukupa maisha yangu. Eko hapo hapa banapenda kulamusha mkono. Mungu abariki, Mungu abariki. Pengine kuku mahitaji ingine, kuna hitaji iko ni hitaji kani? Kama kuna hitaji, hata ni hitaji ya je, hitaji ya upekee, weka mkono. Aksanti. Mungu anaona. Aksante. Kuku mahitaji, oh, aksante. Mungu kunaona yote, anajua hitaji. Tunaamini ya kusema kuna shikia. Tukunaomba sasa. Bwana Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na dunia,
est un Dieu
huku Mungu ule kila mtu kuna onja
établi la communion,
wenjo lurisha ushiriki, ulipomona kibambashi kilitutenga,
balayer l'inimitié.
ulifyakia uadui. Bwana, kama ni kwa nkosa yetu au kwa mambo, kwa upande yetu, njo tuliweka mubutumwa, tulikuwa mu prison.
Nous sommes considérés
O Bwana, tunakomba sema neno la moya ya uwezo mu yetu maisha, juu mankamba yote ikachiki ya butumwa, bafungwa bote bakwe huru, juu bakutumikie muhuru ya butoto ya Mungu. Ishikuye ni mamambo njo tubamba mbutumwa, lakini tutawalele mamambo, lakini tukue kwako wewe, utukamate utupeleke yulu kabisa. Bwana Mungu wetu, yote unasema ni kweli. Wakati kumrefu tunachoka, hali tukunayo, tunapenda uingiliemo, uingiliemo na nguvu kabisa. Tunakutolea bote bale balilamusha mikono yabo, iko hitaji kani, ikuwe ni mambo kani, ni maombi kani, o ubape ile kwa neema yako. O Mungu mwaminifu, tukuna mahitaji ya pamoja, tukunaombeana, tunamini ya kwamba sadaka yako litimiza. O Bwana mpendwa, tunakuomba uturumie,
manque
urumie taifa yako, Utoneshe njia eshe kufuata ngile unapenda tufanye. Tunakuomba utoneshe hiyo, tunakuomba na roho yote njia ile, juu hii kazi tuiko ni kazi yako, hii neno tukunasema ni neno lako, hii taifa tukunatumikia ni taifa yako, hii nkunji tukunarisha ni nkunji yako. Bwana mpendwa, utushikirie ko buluma juu ya jina lako, juu ya jina lako takatifu tukunalalamika, upana maroho yetu, shikia kilio yetu, utusaidie. Tutakuomba, tutauliza sasa bakwangaisha beko wapi? Oh, banesha kwenda bote. Bwana, kama wewe unalamuka, baadui bako bote bekunanguka kifundifundi, bekunanguka, bekunakimbia bote. Oh, bakwangaishana bote beko wapi? Batakuwa wapi kama wewe unalamuka? Bakuchonga bote batakuwa wapi? Aba bote balituhangaisha abataonekana tena. We mwenyewe utangaisha taifa yako. Tunakupigia kisante juu ya ile. Tunashifu mpeke uwezo ya damu yako, uwezo ya neno lako, uwezo ya roho yako. Ni hivi bintu tatu njo bikuna shuhudia na bikuna tumika mu yetu maisha: damu ya nkondo, roho ya Mungu na neno ya Mungu. Bwana mpendwa, uko na kanisa iku mwili yako, iku minofu yako, iyo njo musingi na nguso ya kweli. Ulibeba kweli yako, uliweka ndani yayo, unaifanya yonjo inakuwa ya kushimamia ile kweli, inakuwa msingi na nguso ya kweli. Bwana mpendwa, mpaka na kumwisho mukanisa yako, mpaka na kumwisho bapate mpaka kweli safi. Wenjo kichwa, wewe ulisema wenjo njia, kweli na bujima.